Fire hoi! Ni fire si fire. Fire si fire. Ni noma si noma. Ni noma si noma. Ni two term si two term. Ni two term si two term. Ni mbwekse si mbwekse.
Yaani mmejipanga namna hii, mumekuja kwa wingi hivi. Naona mvua inanyesha, lakini nimefurahi sana vile mumefika hapa. Mvua ni baraka, mvua sio hasara.
Mvua sio hasara.
Kweli si kweli?
Kweli si kweli? Mimi nilikuwa najua mko tayari, lakini siku expect muko wengi hivi.
Mimi
Hiyo ni kumaanisha vile Kenya ile ingine imeongea, hata Othaya imeongea. Ni kweli? Nyinyi ni watu ya two term. Ni watu ya two term. Nyinyi ni watu ya two term. Wacha nione two term ya Othaya jameni, two term ya Othaya, two term. Wale wako Nairobi hawajasikia. Othaya hoi. Othaya hoi. Othaya mko two term ya William Ruto.
Othaya mko tutam ya William Ruto ni tutam, ni tutam.
Ni two term. Ni two term.
Wacha nione tutam ya William Ruto jameni, Othaya jameni.
Wacha nione two term ya William Ruto jameni, Othaya jameni. Wale wanashindana na sisi, haki ya Mungu watakuwa na siku mrefu.
Wale wanashindana na sisi, haki ya Mungu watakuwa na siku mrefu.
Hii mambo hii imeenda jameni. Si imeenda jameni? Imeenda. Bas, mimi naomba wale wanaweza keti tuketi. Niseme kwa ufupi maneno yafuatayo. Nimefurahi kurudi hapa. Tulikuwa hapa April tarehe 2 tukiwa na rais. Na wakati tumekuwa hapa kuna zile ahadi rais aliwacha hapa. Kati ya hizo ahadi ilikuwa kujenga stadium yetu ya Mwai Kibaki hapa Othaya. Baada ya mwezi mmoja rais akanituma kuleta contractor, hiyo stadium sasa inaendelea kujengwa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Rais Ruto ametimiza ahadi, ametujengea stadium yetu. Na kwa sababu Rais Ruto alituahidi stadium ya Mwai Kibaki, Othaya Stadium, na ametimiza na inajengwa, ndio maana tunasema yeye ni fire, ni fire si fire, ni fire si fire. Ndio tunasema jameni, Rais Ruto aendelee ama namna gani? Ndio tuendelee kuitisha maendeleo mingi. Vile vile mnajua ya kwamba April wakati rais alikuwa hapa aliahidi tutajengewa soko hapa Othaya. Leo hiyo soko contractor amekuja, soko inaendelea, na sio soko kidogo, ni soko kubwa ya kisasa ya milioni 328. Na kwa sababu rais alituahidi soko na ametuletea soko inajengwa, tunasema yeye ni two term. Ni two term si two term. Ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione mbwekse ya William Ruto jameni.
Wacha nione bwekse ya William Ruto jameni. Vile vile mumesikia mheshimiwa.
Vile vile mumesikia mheshimiwa ametaja zile barabara tumejenga hapa. Mumesikia vile mheshimiwa amesema. Vile vile sio Othaya peke yake, tunakazana hii Nyeri County kuhakikisha kwamba Nyeri County tunasukuma maendeleo, tunashikana na waheshimiwa. Mheshimiwa huyu Wambugu Wainaina, mheshimiwa wa Othaya, anakazana kuhakikisha ya kwamba mumepata maendeleo, na yeye ndio anashikilia pale kuhakikisha ya kwamba mmepata maendeleo. Na huyo mheshimiwa Wambugu, kwa sababu yeye anashughulikia maendeleo ya Othaya, anahakikisha kwamba stadium ambayo rais amesema anafuatilia inajengwa, ile soko rais amesema anafuatilia inajengwa. Ndio tunasema hata Wambugu ni fire, ni two term. Wacha nione two term ya Wambugu jameni. Si namna hiyo jameni? Si kiongozi ni vitendo? Si kiongozi ni vitendo? Kwani kiongozi ni nini tena? Kiongozi ni vitendo. Na hiyo ndiyo siasa tulifunzwa na mzee baba yetu hayati mzee Mwai Kibaki. Mnajua Mwai Kibaki alikuwa anapendwa sana na watu wa Meru. Mnajua hivyo nyinyi, mko na habari? Tulikuwa tunampenda zaidi, alikuwa mtu mzuri, kiongozi muungwana, Alitufundisha siasa nzuri ya kwamba kiongozi ni vitendo, sio mdomo, sio kiherehere, sio kifua. Kiongozi ni yale mambo ambayo mtu anatendea watu yake. Huyu Wambugu ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema Wainaina Wambugu aendelee jameni. Vile vile tuko na viongozi wengine wabunge wa Nyeri wako hapo, watakuja wawasalamie, na wanaongozwa na seneta wetu mchapakazi, Seneta Wamatinga, ambaye vile vile ndiye team leader wa timu yetu hapa, na anasukuma maneno ya maendeleo ya Nyeri, maneno ya maendeleo ya Othaya, kwa sababu ni seneta wa vitendo. Huyu Wamatinga ni fire si fire? Ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema Wamatinga aendelee jameni. Wale wengine watakuja wasalamie. Tuko pia na Mama County, tuko na Mheshimiwa Wamumbi, Mheshimiwa DMM, na watakuja wasalamie hapa. Mnajua ya kwamba kitu ya nne, vile mheshimiwa amesema, tumekamilisha ujenzi wa barabara ya Kenu kwenda Kariko, Kairuthi kwenda Maumau, Kagoko kwenda Yororo, na ndio kwa sababu Rais Ruto anaendelea kutujengea barabara, tunasema ni two term, tunasema ni fire, na tunasema aendelee. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Stima tunang'ang'ana nayo. Stima hapa Nyeri, Alex Wachira PS wetu ni kijana wa Nyeri, na yeye ni fire, na yeye amesukuma mambo ya stima, na hapa tumepata projects ya shilingi milioni 847 ya kuongeza manyumba 10,600 iongezewe stima hapa Nyeri. Na kwa hivyo tunasema hata PS Wachira, Mheshimiwa Wainaina Wambugu, Senator Wamatinga, viongozi wa Nyeri ni fire. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Basi kwa sababu ya mvua, mimi nataka niseme leo tumekuja hapa kufanya empowerment ya vikundi, na leo kwanza kabisa niko na salamu ya rais. Rais Ruto amenituma na salamu na ananiambia anataka kutembea hapa Othaya tena. Rais amekaribishwa. Rais amekaribishwa. Rais amekaribishwa. Wacha nione wale wanasema rais amekaribishwa jameni. Niseme vile rais amenituma? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitangaze? Mbona mnaniangalia kama mnajua hiyo maneno? Kwani mmesoma bahasha, mmesoma barua ikiwa kwa bahasha? Nyinyi ni fire. Othaya ni fire. Othaya ni fire. Kwani mnajua rais ametumana 10,000? Ni 50,000? Ni 100,000? Ni 200,000? Ni 300,000? Aongezee, aongezee 500,000, 700,000, 800,000. Mumekataa, mumesema bado. Aongezee ifike 900,000, 950, 980. Mumekataa kwa sababu ni rais wetu. Afanye bottom up, afanye bottom up, ifike 990, ifike milioni, ifike milioni na ipite, ipite. Mumekataa milioni 1. Ati kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ni two? Kwa sababu ni two term. Acheze kama yeye, acheze kama two term, acheze kama two term.
Acheze kama yeye, acheze kama.
Wacha nione wala nasema rais ni two term, two term, two term. Mdosi leo hana bahati, watu yake wamekataa, wamesema acheze yeye kama two term. Afanye hivyo 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5. Nyinyi mtaniweka kwa shida. Wacha nitangaze Rais William Ruto amenituma kwa watu wake wa Othaya, kwa vikundi ambavyo viko hapa, na tunashukuru Wambugu Wainaina, mheshimiwa hapa kwa kupanga. Nimetumwa na shilingi milioni 3. Ni fire si fire? Noma si noma? Othaya hoi, Othaya hoi. Mimi nauliza hivi, si mimi niko nyumbani?
Kuna maana mimi nitoe pesa? Nitoe pesa hata mimi? Niongeze pesa? Hata mimi nisindikize rais? Hata nikitoa 20,000 itatosha. 100,000 itatosha. 200,000 itatosha. Na nikitoa milioni itatosha. Niongeze. Kwa nini? Hata mimi ni two term. Hata mimi ni two term. Hata mimi ni two term. Wacha nione wale anasema ni two term, ni two term, ni two term, ni two term. Bas mimi nimekubali, nimesindikisha rais na shilingi milioni 2. Hiyo imefika milioni ngapi? Milioni ngapi? Milioni ngapi? Wapi Mheshimiwa Wambugu na yeye aongeze yake? Mheshimiwa Wainaina Wambugu.